Katika kuzingatia umuhimu wa kilimo cha mazao ya chakula na biashara kinachoweza kutoa kipato kwa wananchi wa kijiji cha Mtepela, kata ya Miguruwe, wilayani Kilwa mkoani Lindi, wamemwomba Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Kilwa Kaskazini Francis Kumba Ndulane kuishauri vyema serikali na kukata kipande kinachogombaniwa baina ya wananchi na Selous kwa lengo la kuendeleza kilimo na kuweza kukabiliana na janga la njaa. Yamezungumzwa hayo katika mkutano wa hadhara kijijini hapo mara baada ya kutembelewa na mbunge wao akiwa na lengo la kutembelea miradi ya maendeleo jimboni kwake sambamba na kusikiliza kero za wananchi, huku akiwa na nia dhati ya kutatua changamoto zao kwa kushirikiana na serikali ya awamu ya sita.
Kipengele kinachoendelea, wananchi hawa kama wanatakiwa kuhama kwenye eneo husika, kipengele cha kisheria cha utoaji wa ardhi ya mwaka 1999, wananchi lazima wazingatiwe kulipa fidia yao ya mazao yaliyopo na kupoteza ardhi yao na kadhalika. Hivyo vitu vyote sisi hatujafanyiwa. Mheshimiwa, unasimamia sheria, sisi kuhamishwa na kila kitu. Kuna vipengele vya kisheria ambavyo vinatuhusu sisi. Tumeonewa mwaka 21 mpaka sasa hivi umesimamia sheria upande mmoja. Kama ndo kweli sisi tumehamishwa kwa upande wetu sisi, mbona hujatusimamia kuhakikisha kuwa tunapata haki zetu stahiki kwa mujibu wa katiba ya Jamhuri ya Muungano kwenye mgogoro wa ardhi? Kwa hiyo tunaomba serikali kama imeona inataka kupunguza lile eneo, kwa kuwa umeshaanza kutanguliza kusema kuwa mnataka kuelekeza kukaa chini na kuangalia nini kinachoendelea, pamoja na yoyote ya huko nyuma yametokea. Katika mpango wetu sisi wa matumizi bora ya ardhi, eneo la kijiji cha Mtepela tulijiwekeza kwa ajili ya kilimo ng'ambu peke yake, hakuna sehemu nyingine. Hiyo hata ukiusoma ule mpango, tulizingatia umuhimu wa lile eneo. Eneo la kilimo lina appointment zake. Kama unavyosema tuchague viongozi wenye sifa, na sisi tulichagua eneo lenye sifa lile la ng'ambu la kuweza kutoa mazao. Kitendo hiki cha kutufanyia hivi kwa kweli mumetuua, mumetuua, mumetuua kweli kweli. Inapelekea kutuona kwamba Chama cha Mapinduzi tukione sumu, na wakati huo Chama cha Mapinduzi ndio kinachotulea. Sasa sisi kama wananchi hatukubali kukipoteza Chama cha Mapinduzi, ndio maana tunasema maneno hayo makali kwa kuambia mbunge, kwa sababu tunajua maneno hayo tukisema yanakuwa ni sumu kwako. Mimi ni mwanachama Chama cha Mapinduzi, lakini tunajua kwa vitendo hivi vitapelekea watu wote sisi kubadilika kwa siku moja na kuingia kwenye chama kingine. Hatutaki kuifikisha Chama cha Mapinduzi kwenye mazingira hayo, na hatutaki kumchafulia Mama Samia kura zake za mwaka 2025.
Baada ya kuja tarehe 22 kuzindua umeme kule Zinga, nije nizungumze na wananchi wa Mtepela kama mbunge, kama mwakilishi wao katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa ninayo furaha kubwa kama ambavyo nilikuwa na furaha kubwa mara zote nikija na kupata mapokezi makubwa, nakuta watu wengi, tumekuwa tukiongea wakati mwingine mpaka usiku wa manane. Lilipo lenye kusumbua kisheria, lakini kiutekelezaji, tunakaa tunazungumza. Kwani tulipokuwa kwenye ule mgogoro, si mimi hapa nilikuja tukakaa mpaka saa 3:30 usiku hapa tunaongea hapa hapa maeneo haya haya, na tukakubaliana, njooni wawakilishi wenu nitawaita Dar es Salaam. Tukaitana kule, tukayapanga kule na kamati ndogo ile, tukasukuma barua kwa Mheshimiwa Waziri Mkuu, na bahati nzuri wiki iliyofuata akaja kwa akaisoma vizuri barua alipokuja kwenye uwanjani pale nani kwa Sultani, ikaruka mpaka kwenye bomba. Uongo kweli? Nikawasilisha barua kwamba walishakuletea barua wanakijiji wanaonewa katika ardhi ambayo wamepewa na Mwenyezi Mungu wao. Nipoitebo wakasimamishwa ule mchakato wa ondoa ondoa ukasimamishwa. Uongo kweli? Ulipoondolewa timu ikaja ikachunguza. Sasa walichokiona ni jambo moja, lakini haina maana kwamba serikali sio sikivu. Serikali sikivu, inaweza kana nini, lakini sasa hapa katikati tena yakaja mambo ya kesi. Lakini baadaye nikaambiwa wananchi wa kijiji kile wamechanga milioni 14, mwingine akaniambia 17 kwa ajili ya kuendesha kesi. Lakini baadaye nikapigiwa simu nikaombwa mchango wa fedha kwa ajili ya kuendesha kesi. Mimi nilijibu black and white kwamba kwa kuwa huo mpango wa kufungua kesi hamkujadiliana na mimi, mimi na sita kuleta hela, siwezi kuchangia huo mradi. Kwa upande wangu naona ni mradi ambao hatuwezi kufanikiwa. Ni nini nilichokuwa namaanisha?
Moja, mimi kama mbunge wenu ni pia ni mtumishi wa umma. Nyinyi ndio mmenichagua nyinyi wananchi wangu, mimi mwakilishi wenu, lakini mimi nawatumikia nyinyi na serikali inanilipa hadi mshahara kwa ajili ya kuwatumikia nyinyi. Kazi zangu kubwa ziko tatu. Moja, kutunga sheria. Mbili, kuishauri serikali nyinyi mnavyotaka, na ndio niliplay role ya ile mpaka tumeandika barua. Mwenyekiti, nafikiri unanielewa, sijui.
Nakuelewa.
Nafikiri ulishuhudia eh? Hey, nikawaongoza tukashirikiana kwenye hayo ili tuishauri serikali ifanyeni hivi na hivi na hivi, kwa sababu ilikuwa hivi na hivi na hivi na hivi, na viambata nde viambata vilikuwa karibu 20, si mlinipa nyinyi? Lakini baadaye yakaja maamuzi tofauti na sisi tunavyofikiria. Lakini kazi ya tatu, licha ya kushauri kama ambavyo tulishauri kwa serikali kuhusu ule mgogoro, nilisema mimi ni kazi yangu ya tatu, licha ya kutunga sheria, kuishauri serikali, kuisimamia serikali ifanye kile kinachotakiwa kufanya, ndio pamoja na sasa kushauri, lakini kuisimamia ndio hiyo miradi ya REA, mifuko ya jimbo inayokuja, urekebishaji wa madarasa kwa kushirikiana na wadau wetu na kadhalika, na wengine watakao kuja, na imani watakuja wengi tu. Kwa ninachoomba tuelewane kwamba si kwamba tumewatupa, lakini pia ule utaratibu ambao mliutumia ulikuwa unaninyima mimi nafasi. Mimi mshauri wa serikali, mimi msimamizi wa serikali, alafu naendaje kufungua kesi dhidi ya serikali? Au naendaje kusapoti kesi dhidi ya serikali? Alafu serikali yenyewe ni ya CCM ya Mama Samia. Ile si tunakaa nayo tu. Pale kuna kaka yetu Mheshimiwa Waziri Mkuu ndiye ambaye tulifanikiwa tukasema huyu kaka yetu tukimpelekea barua, sababu sasa waziri imeshindikana, naibu waziri imeshindikana, wanatupiga chenga tu, si ndio? Tukaona kana loudspeaker na nyinyi hapo unamsikia majibu ya Mheshimiwa naibu waziri huyu, nasikia majibu ya naibu huyu hatutoshi, lakini tumepeleka kwa kaka yetu Mheshimiwa Majaliwa, mambo yakakaa sawa.